Salimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. My name is Apostle Prophet David from Tanzania, Dar es Salaam. So nina title nzuri ambayo inasema ya kwamba kwa nini mapepo aiza majini yanarudi ndani ya maisha yetu. Nikiongelea mapepo aiza majini inamaanisha kwamba kurudi katika hali ya dhamani ambayo tulioiacha. Kipindi ambapo tunaombea watu, watu wanafunguliwa, watu wanaona mkono wa Mungu. Ni kitu gani hasa kinawafanya watu mapepo yanawarudilia ndani? So mimi siamini kwamba shetani ana nafasi kila siku ndani ya maisha yetu, lakini tunapofanya jambo kuwaombea aidha kuwabadilisha, ni sababu tunahitaji Mungu vile vile azidi kutukuka ndani ya maisha yenu, na nyinyi pia msiache njia ya kumwomba Mungu na kumulilia Mungu. So nitasoma katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 12 na mstari wake wa 43. Biblia inasema, pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo na maji, akitafuta mahali pa kupumzikia asipate. So wakati pepo inapotoka ndani ya maisha ya mtu, utafuta mahali pa kupumzika. Sio kwamba anarudi alipotoka, sio kwamba anarudi kwenye maji, sio kwamba anarudi mahali sehemu, sijui kama amerudi kwenye milima, lakini utafuta mahali pa kupumzika. Yani mahali pa kupumzika, yani bado ataendelea na safari yake, bado ataendelea na safari ya kutafuta watu, bado ataendelea na safari ya kuingia ndani ya watu. So wakati anapotoka ndani ya mtu, jitahidi sana Mkristo mwenzangu, wakati umeombewa, aidha ndugu mwenzangu, wakati unapoombewa, jitahidi sana sana tena sana usimame katika mapenzi ya Mungu. Hicho ndicho kitakusaidia katika ulimwengu wa roho. Ukisoma 44 inasema, alafu usema nitarudi nyumbani kwangu nilipotoka, hata akija aione tupu. Wakati pepo anapotoka ndani ya mtu, anajua ya kwamba nitarudi ndani ya nyumba yangu, nitarudi ndani ya ule mzinifu, nitarudi ndani ya ule msharati, nitarudi ndani ya ule, yani nitarudi ni, yani hana namna yake yote ambayo anajua tu atarudi ndani yako. So kwa kumwaibisha pepo ambaye anatesa maisha yako, ambaye ni pepo ya ndoa, ambaye ni pepo sijui ya nini ya nini na nini na nini. So ni lazima usimame katika utakaso. Hicho ndicho ambacho kinaweza kukuzuia, aweza kukulinda kutokupata yale yani kutokupata zile pepo ambazo ni pepo king'ang'anizi. So pepo king'ang'anizi anapoingia ndani ya maisha yako, anahakikisha pasenti 80 haribu maisha yako. Ndio pale unapotafuta ndoa haupati kazi, haupati ndoa. Unapotafuta kazi haupati kazi. Unapotafuta sijui nini au yani vitu vyote unaona vifanyikiwe ndani ya maisha yako, ujue ya kwamba tayari pepo amesharudi ndani ya maisha yako. Inabidi ujitenge sana na vitu ambavyo unajua vinakurudisha nyuma kiimani. Na vinapokurudisha nyuma kiimani, jua ya kwamba tayari yule pepo anakuja anavamia maisha yako. Na anapovamia maisha yako anayaharibu zaidi yalivyokuwepo. Kwa maana ukisoma 45 inasema, mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengi saba walio waovu kuliko yeye, wenye nao huingia na kukaa humo, na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Ndiyo itakavyokuwa kwa kizazi hiki kilicho kibaya. Yaani wakati pepo anapotoka ndani ya maisha yako, utafuta wengine pepo saba ambao ni wabaya kuliko yeye, ambao ni wabaya kuliko yeye aliyekuwa ndani yako. Alafu baada ya hapo uharibu maisha yako katika 100%. Vitu vyote ambavyo unaweza kafanya kwenye maisha yako unaona viendelee. Watoto shule iendelee. Unataka kufanya hichi, biashara iendelee. Je, jichunguze ni kitu gani haswa ambacho Mungu hapendi kiendelee ndani ya maisha yako. Biblia inasema ya kwamba anapotoka ndani ya mwili wa mtu anapumzika. Yaani ni mtu ambaye bado ataendelea kutafuta watu wa kuharibia maisha. So mtoto wa Mungu, mahali popote ulipo, jitahidi sana pepo king'ang'anizi asibani maisha yako. Anapobana maisha yako, utumia wale pepo saba ambao wanaweza kuharibu maisha yako. Unajikuta saikolojia yako haiwazi tena vizuri. Unapotaka kufanya jambo, jambo halifanyiki. Unapotaka kutenda jambo halitendeki. Unapokuwa na nia hata kwenda kanisani haiwezekani. Kwa sababu juu ya kwamba tayari wale pepo saba wameshachukua maisha yako. Na wanapochukua maisha yako, lazima kuomba na kufunga. Na utakapoombewa na kufunga, kwa maana kwa Mungu yote yanawezekana. Jitahidi sana uwe na msimamo katika imani. Uwe na msimamo katika kumwogopa Mungu. Jiepuke sana na vitu ambavyo unaona vinakutosha kwenye msingi wa Mungu.
Epuka sana kuona vitu ambavyo vitakutosha kwenye uwepo wa Kristo. Huyo pepo king'ang'anizi anapochukua maisha yako, 100% uharibu kabisa. Na kwa nini tunaita pepo king'ang'anizi? Maanake baada ya kuwa pepo, anapoleta wale saba ndani ya maisha yako, pale inakuwa mapepo king'ang'anizi. Ni pepo ambaye atatembea na wewe maisha yako yote, every day atakuwa nyuma ya maisha yako. So mtoto wa Mungu, wakati pepo hao wanapoingia ndani ya maisha yako, simama sana kumpendeza Mungu. Hiyo ndiyo ambayo itakayokusaidia katika ulimwengu wa roho. May God bless you in Jesus name.